Naitwa Justin Rugoe Nyosede, ni katibu tawala katika taasisi ya Jafari Chege Foundation. Katika mpango wetu wa kujenga nyumba kwa ajili ya wajane, walemavu pamoja na wazee wasiojiweza. Na mpango ni kujenga nyumba tatu tatu kwa kila kijiji, lakini pia ili kujenga nyumba 261 katika vijiji vyote 87. Na kwa kweli kwa michango ya wadau mbalimbali tumefanikiwa kujenga nyumba kama ambavyo hii inavyoonekana na kuendelea kutoa haueni kwa familia ambazo awali hawakuwa na nyumba kama hizi. Aidha, tunamshukuru sana mbunge wa Rorya Mheshimiwa Jafari Wambura Chege kwa wazo hili la ondoa paa la nyasi Rorya, kwamba kwa malengo hayo tumeanza kuona matunda kwa ajili ya watu ambao tayari wameshafikiwa. Ombi letu ni kuendelea kuwasihi wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza ili kuendelea kuchagiza wazo hili la ondoa paa la nyasi Rorya, kwani bado tuna mzigo mkubwa wa kuendelea nayo kama ambavyo kazi imeshaanza, na hizi kazi ambayo tunaendelea nayo imeanza toka Septemba 2023, ambayo nyumba kama hii sasa imejengwa kuanzia Oktoba 2023. Tunashukuru sana timu ya wasimamizi, na leo kama ofisi ya Jafari Chege Foundation tuko field kwa ajili ya kuona maendeleo ya nyumba hizi.
Mimi naitwa Steven Nyategi Ongola, nafanya kazi na shirika la Jafari Chege Foundation, shirika lililoanzishwa na mbunge wetu Mheshimiwa Jafari wa jimbo la Rorya. Niko kwenye mpango wa ondoa paa la nyasi Rorya kama mratibu wa mradi huo. Hapa tuko kwa dada ambaye aliteuliwa na serikali ya kijiji kulingana na hali yake ya ulemavu, kwamba mpango wa ondoa paa la nyasi Rorya ulilenga watu wenye ulemavu, wakina mama ambao wamefiwa na waume zao na watu wenye shida mbalimbali kama hizo. Yes, hapa tulipo ni sehemu ambapo tulijenga nyumba kama mnavyoona kwa mama anayeitwa Naomi Atieno Matayo. Ni mmoja kati ya watu wenye shida ya ulemavu hapa ambaye ni watatu waliochaguliwa katika kijiji cha Nyamagongo. Sasa hiki ni kitongoji cha Mbire ambapo ndipo tumeanza kwa huyu mama na ondoa paa la nyasi Rorya. Sasa tumefanikiwa kujenga nyumba ambayo tulianza mwezi wa 10 mwaka jana 2023. Sasa leo tumekuja kuiona jinsi ilivyo na wanufaika wengine wako vijiji vingine tutaenda. Kwa sasa tunaenda hatua kwa hatua kwa sababu kila kijiji kuna wanufaika watatu ambao watafikiwa na mpango wa ondoa paa la nyasi Rorya kwa vijiji vyote kwa wilaya yetu, ila tunakwenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunaendelea maeneo mengine na kazi inaendelea. Tulipo kwa huyu mama, mnaweza mkaona alikuwa naishi kwenye jengo ambalo lilikuwa linavuja sana, jengo la nyasi dogo kabisa, ambalo muda si mrefu baada ya kujenga lile jengo, mvua iliponyesha na nyumba ikaanguka kabisa. Kwa hiyo manake tusingeleta huu mpango wa ondoa paa la nyasi Rorya, huyu mama pengine angefunikwa na nyumba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kumwezesha huyu mama sasa kuwa na jengo zuri ambalo sasa litamsaidia na watoto wake.
Nashukuru kwa kazi yako uliyofanya kwangu hapa. Naona nzuri sana. Tena unafanya kazi na roho moja. Tena nashukuru nyingi kazi uliyofanya hapa kwa nyumba pamoja. Sema asante sana kwa kazi yako uliyofanyia pamoja na Chege, kila kitu uliyofanya kwangu hapa. Nashukuru sana.
Mimi Maurice Ayeko Nyogot, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbire, kijiji cha Nyamagongo, kata ya Tai. Nimeshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi yake iliyofanya hapa. Tumeshukuru sana. Mimi tumeshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi anayofanya.
Hii nyumba ilikuwa ni nyumba mbaya, lakini ametujengea nyumba, tumeshukuru sana. Na mama pia mlemavu, lakini pia tunataka ombi ifike kwa mbunge kwa kazi iliyofanya, na tumeshukuru sana.
Mimi unaitwa Leonida Kibaso. Nimeshukuru sana kwa mzee Jafari. Huyo mtoto mimi sijui, hata mimi unajua, hawezi kujua mimi, lakini msaada unafanya vizuri, yake ya Mungu. Piga picha. Unafanya vizuri kwa Yesu na mimi, lakini mimi asina hata kitu yoyote, mimi asina. Ndiyo mzee Jafari nimemjua, atujui mimi na yeye sikujua, lakini msaada unafanya vizuri. Lakini nimeshukuru Mungu Baba. Mimi ana chochote, mtoto hamna.